Maimamu wa sala za Ijumaa zilizosaliwa jana kote nchini Iran walisema katika hutuba zao kuwa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Sepah ni mwiba katika macho ya maadui na ni tumaini jema kwa kila Muislamu ulimwenguni. Mwezi Aprili 1979, Imam Khomeini, muasisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, alitoa amri kwa Baraza la Mapinduzi humu nchini kuasisi rasmi jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Sepah kutokana na njama nyingi mno zilizokuwa zinalikabili taifa la Kiislamu la Iran. Hivi sasa ni wakati wa kuadhimisha mwaka wa kuasisiwa rasmi jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Sepah nchini Iran. Kwa mnasaba huo, maimamu wa sala za Ijumaa zilizosaliwa jana kote nchini Iran walitumia fursa zao, hutuba zao kuzungumzia mengi mazuri yaliyofanywa na jeshi la Sepah na kusisitiza kwamba jeshi hilo ni fahari ya kitaifa kwa Iran, likiwa bega kwa bega na vikosi vingine vya ulinzi humu nchini, lakini pia ni tumaini la Waislamu wanaopigania ukombozi katika kona tofauti duniani. Maimamu hao wa sala za Ijumaa za jana wametoa mwito pia kwa wananchi wote wa Iran, kwa Waislamu na kila mpenda haki duniani kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya Quds ambayo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku ya kimataifa ya Quds kwa mwaka huu wa 1443 Hijiria itakuwa Ijumaa ijayo ya tarehe 29 Aprili 2022. Itakumbukwa kuwa mwasisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, yani Imam Khomeini, Mwenyezi Mungu amrehemu, alifanya ubunifu wa kipekee wa kuitangaza Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa siku ya kimataifa ya Quds ili kuyabakisha hai milele mapambano ya ukombozi ya wananchi wa Palestina. Baada ya serikali ya kifalme ya Moroko kufanya usaliti dhidi ya kadhia ya Palestina ambayo ndiyo muhimu zaidi kwa umma wa Kiislamu, na baada ya Rabat kutangaza uhusiano wa kawaida na utawala pandikizo wa Kizayuni, hivi sasa nchi hiyo inajifanya kuguswa na jinai za Israeli. Serikali ya Moroko imemwita balozi wa utawala wa Kizayuni mjini Rabat kumwelezea wasiwasi wake kutokana na wanajeshi makatili wa Israeli kufanya jinai kubwa dhidi ya Waislamu ndani ya msikiti wa Al-Aqsa. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRIB, wizara ya mambo ya nje ya Moroko imemwita balozi wa utawala wa Kizayuni mjini Rabat ili kumkabidhi wasiwasi wa nchi hiyo kuhusu jinai za Wazayuni katika msikiti wa Al-Aqsa ambao ni kibla cha kwanza cha Waislamu, na ililaani jinai hiyo. Ijumaa tarehe 15 Aprili, wanajeshi makatili wa Israel waliovamia msikiti wa Al-Aqsa huko Palestina, na eneo hilo takatifu kwa Waislamu wote duniani lilishuhudia jinai kubwa kuwahi kufanywa na Wazayuni katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Katika uvamizi huo, makumi ya Waislamu wa Palestina waliokuwa wanafanya ibada walijeruhiwa na mamia wengine walitekwa nyara na wanajeshi wa Israeli. Taarifa zinasema kwamba Wapalestina wasiopungua 400 walitekwa nyara na wanajeshi hao wa Kizayuni katika uvamizi huo. Licha ya serikali ya Moroko kujipendekeza kwa Wazayuni na kutangaza uhusiano wa kawaida na utawala huo pandikizi, lakini wananchi wa Moroko wako pamoja na wananchi wa Palestina na hawaridhishwi hata kidogo na hatua za nchi yao ya kujidhalilisha kiasi chote hicho kwa Wazayuni. Mara kwa mara wananchi wa Moroko wanafanya maandamano ya kuipinga Israel na kuunga mkono Palestina. Serikali ya Russia imetangaza kuwawekea vikwazo makumi ya shahsia wa Marekani akiwemo makamu wa rais wa nchi hiyo Kamala Harris na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Meta ya Facebook Mark Zuckerberg. Wizara ya mambo ya nje ya Russia imesema shakhsia 29 wa Marekani wakiwemo wafanya biashara wakubwa, wataalamu na waandishi wa habari wanaoendesha kampeni kubwa ya propaganda dhidi ya Moscow wamejumuishwa kwenye orodha hiyo mpya ya vikwazo, ikiwa ni jibu kwa wimbi la vikwazo la utawala wa Joe Biden dhidi ya Warusi. Aidha, Raia 61 wa Canada, wakiwemo maafisa wa ngazi za juu wa serikali ya nchi hiyo, wakuu wa wizara ya ulinzi na wanahabari, wamo kwenye vikwazo hivyo vipya vya Moscow na hawatoruhusiwa kutia mguu nchini Russia. Kufuatia operesheni ya kijeshi ya Russia dhidi ya Ukraine iliyoanza Februari 24, kambi ya magharibi ikiongozwa na Marekani imewekea Moscow vikwazo vikali vya kiuchumi ambavyo hata hivyo vimekuwa na taathira hasi pia kwa uchumi wa magharibi wenyewe. Hayo yanajiri siku chache baada ya gazeti la Washington Post kuripoti kuwa vikwazo vya Washington dhidi ya Russia vimekuwa chachu ya kushadidisha mfumko wa bei za bidhaa unaoshuhudiwa hivi sasa ndani ya Marekani. Mnaendelea kusikiliza taarifa habari za dunia kutoka hapa Teherani, idhaa Kiswahili, sauti ya jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Serikali ya muda huko Mali imetangaza kuanza mchakato wa kipindi cha mpito cha miaka 2 kitakachoandaa mazingira ya kufanyika uchaguzi kwa ajili ya kuuwezesha utawala wa kiraia kurejea tena madarakani nchini humo. Hayo yametangazwa na waziri mkuu wa mpito wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi, Choguel Kokalla Maiga, ambaye amesisitiza kuwa Mali kamwe haitajiondoa katika jumuiya ya uchumi ya nchi za Afrika ECOWAS na wala haina azma ya kuunda sarafu yake. Aidha amesema Mali haina pingamizi lolote juu ya kuongezwa muda wa kuhudumu kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini humo wakati wake utakapomalizika mwezi Juni mwaka huu. Mwezi uliopita mpatanishi kutoka ECOWAS katika mgogoro wa Mali, rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan, aliondoka mjini Bamako baada ya ziara ya siku 2 bila kupata kauli kutoka serikali inayotawala ya kijeshi kuhusu tarehe ya uchaguzi kwa ajili ya kuwezesha utawala wa kiraia kurejea tena madarakani huko nchini Mali. Pendekezo la mwisho lililotolewa na utawala wa kijeshi kwa ECOWAS wakati wa mkutano wa kilele wa mwisho wa jumuiya hiyo ulioshughulikia suala hilo mwanzoni mwa mwezi Februari huko Accra, Ghana, lilikuwa ni kipindi cha mpito cha miaka 4. Na waziri wa afya wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema raia wote wa Afghanistan wanaoishi kama wakimbizi humu nchini wamepigwa chanjo ya kupambana na ugonjwa wa Uviko 19 bila ya malipo yoyote. Bahram Ainullahi, waziri wa afya wa Iran, amesema hayo jana Ijumaa na kuongeza kuwa mbali na Waafghani wote wanaoishi nchini Iran kunufaika na mpango wa kitaifa wa chanjo dhidi ya Uviko 19, lakini pia aghlabu yao waliokumbwa na maradhi hayo walilazwa na kutibiwa bila malipo katika hospitali na vituo mbalimbali vya afya humu nchini. Ainullahi ameongeza kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haijawawekea vizingiti vyovyote mamilioni ya wakimbizi wa Afghanistan wanaoishi humu nchini, haswa ikija katika masuala ya matibabu na huduma za afya. Wakati huo huo, Bahram Ainullahi, waziri wa afya wa Iran, amelaani vikali mauaji ya kikatili ya Waislamu katika shambulio la kigaidi la Alhamisi dhidi ya msikiti wa Waislamu wa Kishia huko Mazar Sharif katika mkoa wa Balkh nchini Afghanistan.